Kwa tukio hili la leo, tukio la kuwazawadiwa na kuwapa tuzo vijana waliofanya vizuri zaidi katika mitihani yao ya kidato cha nne kwa mwaka wa 2020 na wale waliofanya vizuri zaidi katika mitihani yao ya taifa ya kidato cha sita kwa upande wa masomo ya kemia, biolojia na fizikia. Kwetu sisi kama mamlaka ambayo ni taasisi ya serikali, kama ambavyo mmesikia hotuba ya mgeni rasmi, limefanyika kama ambavyo tunafanya miaka yote, tukitambua kwamba serikali yetu inafanya juhudi kubwa sana ya kuwekeza katika elimu, na hivi karibuni kama mmemsikia Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mpendwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameondoa ada kwenye kidato cha sita, lakini sisi kama sehemu ya serikali tunaunga juhudi mkono kwa ajili ya kuwahamasisha vijana wetu kupenda sayansi, kwa sababu tunajua maendeleo ya viwanda yanachagizwa na sayansi.
Kwa sababu sio tukio dogo, recognition kubwa kama hii, wazazi, walimu, taasisi, inamtia mwanafunzi hamasa, na mwenzake akiona anasema na mimi lazima nijitahidi, nijitahidi, nijitahidi na mimi nifike kama fulani. Kwa hiyo at the end of the day hatuwezi kuwachukua wote, lakini hata hivyo wanavyopishana kidogo, lakini overall performance inakuwa kubwa. Kwa hiyo hata taifa linatafuta wataalamu katika nyanja mbalimbali, inakuwa rahisi, kwa sababu kama nilivyosema, nchi bila viwanda, sayansi na teknolojia hakuna. Tuseme ule ukweli, hata nchi za Ulaya tunaona.
Nimeweza kutoa mwanafunzi wa kwanza physics kitaifa kidato cha 4 mwaka 2020. Hata wenzake matokeo yao walivyokuwa darasa lao walikuwa wanafunzi 96 na wote walipata pasi. Nikimaanisha A mpaka D, wote walikuwa na A mpaka D. Walikuwa na A 9 na B 14. Maana A plus B zilikuwa 23, top credits 23. Waliweza kufanya vizuri kitaifa, walikuwa 20 general kitaifa. Of course kazi ya kujitolea ina ugumu wake kwa sababu unakuta unapewa kiasi kidogo cha pesa, kama vile labda pesa ya nauli tu, labda mchango wa wazazi, unaweza kupa kiasi kama cha shilingi 100,000 kwa ajili ya nauli. Kwa hiyo unajikuta sasa kwa mazingira watoto wengine ambao wanatokea maisha magumu, inabidi utumie kiasi hicho hicho katika kuwasaidia watoto. Unaweza ukazalisha mitihani, ukaandaa testi, kwa sababu huwa na taratibu ya kutoa testi kila Jumamosi, wanafanya mtihani, wanafanya tena practical na theory mara mbili, wanafanya hata mara mbili kwa wiki, kila wiki mara mbili paper. Kwa hiyo kuna activity mbalimbali. Kiufupi, mwanafunzi hawezi kufaulu physics bila kuwa na activities. Lazima mwanafunzi afanye activities za kutosha. Nikimaanisha test, quizzes, vitu vya namna hiyo. Yaani lazima kuwe na open papers, closed papers ambazo zitaweza kumsaidia na kumjengea uwezo mwanafunzi kufanya vizuri katika masomo ya science, especially physics.
Mimi nimepata zawadi tatu kwa mwanafunzi wa kwanza kwa wasichana kwa somo la fizikia, mwanafunzi wa kwanza kwa wasichana kwa somo la biolojia na mwanafunzi wa tatu kwa masomo ya sayansi ya kemia. Na nashukuru ofisi ya mkemia mkuu wa serikali kwa kutoa hii zawadi, maana kwangu mimi inaonyesha jinsi gani wameweza kuthamini juhudi nilizozifanya wakati nasoma. Vile vile ni wameweza kuthamini juhudi za pia walimu wangu ambao walikuwa wakinisaidia katika kusoma pamoja na shule yangu pamoja na wale wote ambao nimeweza kusoma nao, kwa kuwa ni juhudi za hawa watu wote ambazo zimeweza kufanikisha mimi kuweza kupata hii zawadi na kufaulu vizuri. Asante.